Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, enyi wafuatiliaji wa Faidika na Mawaidha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo na mgeni wetu adhimu kabisa, mtoto wetu Ammar Arrawahi. Assalamu alaikum, vipi hali yako?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mzima inshallah.
Alhamdulillahi rabbil salama kabisa, alhamdulillah.
Kuna swali muda mrefu sana linashughulisha daima, nasema kwamba lugha ya Kiarabu imejaa lugha ya Kiswahili samahani, imejaa maneno mengi ya Kiarabu hadi imefika wengine kusema kwamba asilimia kubwa kabisa ya lugha ya Kiswahili ni maneno ya Kiarabu au ni Kiarabu. Sasa mchango wa Waarabu katika kuiunda, kuikuza, kuihifadhi lugha ya Kiswahili au hata kuitunga hii lugha ilikuwa vipi?
Naam, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tuanze kujua nini maana ya lugha. Lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zilizozuka kwa bahati na zilizokubaliwa na wanajamii ili zitumike katika mawasiliano. Napozungumza mawasiliano, ni kitendo cha watu wawili au zaidi kupashana habari pamoja na elimu na jumla ya mambo mengi sana. Naam, ndugu zangu katika imani, hakika lugha ya Kiswahili imejaa misamiati mingi sana ya Kiarabu, na Waarabu walifanya mchango mkubwa sana katika kuieneza lugha hii na kuikuza lugha hii ya Kiswahili pembezoni mwa East Africa mpaka ndani ya East Africa. Napozungumzia pembezoni, nazungumzia zile pwani za East Africa, mfano Zanzibar, Bagamoyo, Dar es Salaam na maeneo mengi ikiwemo Tabora, Kigoma, maeneo ya Ujiji. Waarabu walieneza na kuikuza lugha ya Kiswahili kwa mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo, jambo la kwanza ni jambo la dini, dini ya Uislamu ambayo Waarabu ndio waliileta katika pwani ya East Africa. Mahubiri yote, nazungumzia mahubiri, nazungumzia yale mawaidha yote ambayo yalikuwa yakitolewa, basi yalitolewa kutokana na lugha ya Kiswahili. Hivyo basi maneno mengi yakaundwa, misamiati mingi ikaundwa na lugha ya Kiswahili ikawa imeendelea kutokana na dini. Kwa hiyo imamu alipokuwa akisimama kuwapa mawaidha maamuma wake, basi alikuwa akiwapa maamuma kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Hivyo kupitia dini Waarabu wakafanya lugha ya Kiswahili kukua sana. Jambo jingine ni shughuli za kiutawala. Katika utawala wao Waarabu, hasa katika utawala wa masultani katika sehemu ya Zanzibar na pwani ya East Africa, walitumia lugha ya Kiswahili kama ni lugha ya kitawala. Kwa hiyo ikafanya lugha ya Kiswahili kukua na kuenea kwa kasi kabisa, na misamiati mingi ya Kiswahili ikatokana na lugha ya Kiarabu. Jambo jingine ambalo Waarabu walifanya ni mwingiliano, nazungumzia intermarriage. Maanake Waarabu walivyokuja, walipofika pwani ya East Africa, waliwaoa wale ambao ni watu walikuwa wakizungumza lugha ya asili, nazungumzia traditional language, mfano Kisukuma, Kinyamwezi. Mfano mzuri, ukienda katika sehemu za Tabora, ukienda katika sehemu za Shinyanga, wazee wengi wa Kiomani ambao walitoka Omani, baada ya kufika kule waliwaoa wanawake ambao walikuwa hata Kiswahili hawakijui, bali walikuwa wakizungumza traditional language. Baada ya kuwaoa wanawake wale, Kiswahili pia kikakua, kikapanuka zaidi, kwa sababu walizaa watoto, wale watoto walifundishwa misamiati mbalimbali ya Kiarabu, lakini pia ikawa ni sababu ya lugha Kiswahili kukua. Na jambo jingine ambalo litakuwa ni la mwisho kwa leo, biashara. Tunajua kuwa Waarabu ni Waislamu na Uislamu umetuhimiza sisi tusikae tu, tufanye biashara, tufanye kila aina ya mambo ambayo ya kheri, lakini yatatuingizia riziki. Waarabu walileta vitu vingi sana ambavyo walivifanya ni biashara katika East Africa na Afrika kwa ujumla. Mfano mzuri viungo vya chakula, mfano mzuri nguo ambazo tayari zimeshakuundwa. Tunazungumzia nguo ambazo tayari zimeundwa na viwanda. Tunazungumzia vitu vingi sana ambavyo Waarabu walivileta. Hivyo basi walitafuta masoko na kupata masoko kwa ajili ya kuunda biashara. Misafara mingi ilifanyika ya kibiashara, ambazo biashara hizo zilikuwa zikihusisha bidhaa za majumbani ambazo sisi tunazitumia kila siku, mfano masahani na jumla ya bidhaa nyingi. Basi kutokana na shughuli za kibiashara walizozifanya Waarabu, misamiati mingi sana ya lugha ya Kiswahili, mingi sana sana sana, ikiwemo safari, misafara ikatokea kutokana na lugha ya Kiarabu. Hivyo basi, Sheikh Rashid, tunapozungumzia Kiswahili ni lugha ambayo imenenepeshwa, imekuzwa, ikanawili kutokana na lugha ya Kiarabu, ambapo imetolewa mchango mkubwa kabisa na Waarabu. Naam.
Masha Allah, barakallahu fik. Huyu alikuwa ni mtoto wetu, ustadhi wetu Ammar Arrawahi kutoka kule Kahama, Bongo, Tanzania. Tukimshukuru sana kwa yale ambaye amefikisha, tumepata kujua Uundaji na ukuzaji wa lugha ya Kiswahili na asili na zile fikra ambazo nyingi ambazo zilikuwa zinanitatiza mimi, leo nipata majibu tosha kabisa ambayo naamini kwamba yamenijenga kifikra, yamenizidisha ilmu, vile vile yamenifungua akili katika ufahamu wa jambo hili hasa. Mwenyezi Mungu atamjazi mtoto wetu Amari kila la kheri. Asalamu alaykum.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, shukran.
Jazakallah khair. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.